Shukuru Mungu jioni ya leo kwa sababu ya ibada na tunashukuru Mungu. Tuchukua dakika kidogo tujifundishe mambo kidogo jinsi ambavyo tunaweza kuweza kubarikiwa. Hii verse tunaijua sisi wote kutoka kitabu cha Matthew chapter 7 verse number 7 ambayo nitaongelelea kuhusu jinsi ya kupokea. Na kuna watu ambao wametafuta hii verse na wameomba nayo na hawajaona chochote katika maisha yao. Wamejaribu kutafuta chochote katika maisha yao wabarikiwe, lakini hawajaweza kufanikiwa. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wakati Biblia inasema omba nanyi mtapewa, bisha nanyi mtafunguliwa, tafuta nanyi mtapata. There is a process you are supposed to follow ndio uweze kupata hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mtu unahitaji kitu kutoka kwa mtu, lazima kwanza uulizie kuhusu huyo mtu. Huyo mtu anaweza nisaidia? Huyo mtu nitamuapproach vipi? Huyo mtu anasaidia mtu ako kivipi? Kwanza ni kufanya inquiry. Wakati unahitaji kitu kutoka kwa Mungu, kwanza ni kujua ni nini Mungu anapenda, ni nini Mungu apendi, ni nini Mungu anahitaji nifanye ndio aweze kunibariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna baraka zingine ambazo Mungu ndiye achilie kwako, kuna zile kanuni lazima usifuate na zikuje katika maisha yako na ukuwe in a position ya kupokea hizo baraka. Maana kuna baraka huwezi pokea kama hujafikia in that position. Praise the name of the Lord. Wakati umetafuta umejua. Namba 2 ni kupisha mlango. Huwezi omba kama hujapisha mlango. Kupisha mlango ni kumtafuta Mungu maadamu anapopatikana. Ni kuanza kuzunguka kutafuta Mungu, uangalie ni wapi ninapohitaji ili aweze kunionekania katika maisha yangu. Hiyo ndio sasa namba 2, unapisha. You are asking from God. You are knocking the door. Yesu anasema kwamba kitabu cha Ufunuo 3 ya kwamba niko mlangoni na bisha. Ikiwa yeyote atanikubalia na nifungulie mlango, nitaingia ndani mwake, nitakula pamoja naye na nitakunywa pamoja naye. Praise the Lord. Na atakubariki. Sasa lazima ukubali uanze kupisha huo mlango. Maana mlango umeupisha, ushaukujua ni kwamba ni ule nilikuwa na utafuta. Maana kwanza ni kutafuta na kujua huyo naye mtafuta nini anapenda na all the characters the person what you are finding for. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, unapisha. Kupisha sasa ndio imani inakuja na matendo. Ndio imani inaingia, ndio maana unapisha na heshima vizuri, si kuingia tu, unapisha. Unaambia Bwana nataka unibariki, na utakaponibariki kwa utukufu wako nitaweza kukutumikia, ama hicho umenibariki nacho nimekiweka kama nadhiri mbele zako, kitakuwa cha baraka. Praise the name of the Lord. Inasema kwamba namba 3, after sasa umepisha, unafunguliwa mlango. Mlango ukishafunguka sasa ndipo unaomba. Praise the name of the Lord. Maana sasa huyu ambaye ulikuja kumtafuta umejua mahali ambapo anakaa, maana umetafuta. Namba 2, wakati umepata mahali anakaa, umepisha ndiye akupe nafasi uingie kwake. Namba 3, sasa juu umeingia, ndipo unamwambia mahitaji yako, unaomba, unaambia Mungu ninataka ndoa, Mungu ninataka unibariki. Maana kuna wengi tunaomba Mungu ndoa, lakini bado hujatafuta ndio nipate ndoa mzuri kwa Mungu, ni nini ambacho nafaa kufanya? Mungu anataka nifanye nini ndio niweze kupata kazi nzuri? Mungu anataka nifanye nini ndio niweze kutembea katika hali ya utakatifu? Mungu anataka nini ndio niweze kupata watoto wazuri na wakalelewe kwa maisha mazuri? Inafaa nifanye nini ndio niweze kubarikiwa katika kanisa? Nafaa nifanye nini? Maana lazima utafute kile unafaa kufanya ndio upokee hizo baraka. Namba 2 sasa ni kupisha kwa hizo baraka. Unapisha kwa maombi, unapisha kwa kufunga, unapisha kwa kujitolea, unapisha kwa kusaidia, unapisha kwa kukaa katika hali ya Mungu. Sasa ndio unakuja kuomba, unaambia Bwana, sasa mimi nimetaka mume, nimetaka kazi, nimetaka gari, nimetaka hiki. Praise the name of the Lord. Maana katika hali hiyo ndio inakuwezesha unakaa katika hali inayopendeza Mungu.
Biblia inasema kwamba sasa wakati unaomba inakuwa vizuri, inasema kwamba kwa maana kila aombaye hupokea, kumaanisha ukiomba utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unaomba, Biblia inasema utapokea, na mtu huwezi kosa kupokea kama hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima uombe vizuri. Ukisoma kitabu ya Yakobo 4:3 inasema mnaomba lakini hamupokei, hata mwaomba lakini hata hamupokei, ni kwa maana mnaomba kwa kuvitumia kwa tamaa zenu wenyewe, mnaomba kwa nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha si kila ombi ambalo utaomba Mungu akujibu. Kama tamaa yako ni mbaya, kama tamaa yako ipendezi Mungu, kama tamaa yako umeiweka kwenye misingi ambayo sio mizuri, hapo hata ukiomba huwezi ukapokea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kujua kwamba wakati nimeomba, tamanio langu limekuwa tamanio la Mungu. Njia zangu nikipata hiki kitafaidi Mungu, kitanitoa kwa uwepo ama kitanifanya niendelee kuwa kwa uwepo. Maana kuna watu wanabarikiwa na vipawa, wanaona kwamba wamekuwa giants in the spirit, kwamba wanaona wengine hawafai. Kuna mtu anabarikiwa na gari, anajiseparate kutoka from the glory of God, anasimama katika hali nyingine. Sasa ni kuangalia kwamba mimi nikibarikiwa hiki kitaweza nitoa kwa wokovu, na Mungu akijua chenye umemwomba kitakutoa katika wokovu wako, basi Mungu aweze akakupatia. Na Mungu akijua ya kwamba kila atakupatia kitakuwa vibaya, aweze akakupatia. Mwana mpotevu aliomba urithi, baba yake akampatia. Ni kwa sababu he never knew how to manage that inheritance. Alienda akaitumia, aliona yeye atakuwa sawa na baba katika maisha hayo, lakini the Bible, Biblia inatuambia kwamba katika maisha hayo alienda akapata shida. Na ndio maana ukirudi pale 6 juu inasema msiwape umbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Sasa ndio hiyo inasema